Kuntu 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 kuntu, mpenzi subscriber wa Justine Bakora YouTube channel, karibu ndani, karibu ndani kabisa tuweze kudadavua ya kudadavuliwa. Ndani ya siku mbili mfululizo kumekuwa na moto kwenye mitandao. Yaani Dr. Alfred Mutua pamoja na mpenzi wake Lilian Ng'ang'a waliweza kutangaza kwamba wameweza kutengana baada ya kuishi pamoja na kuwa na uhusiano kwa miaka 10. Basi sasa huu uhusiano wao baada ya kumalizika, eti uhusiano wao uliweza kumalizika miezi miwili iliyopita, na sasa mitandao imewaka moto kwa sababu msanii Juliani, msanii wa kitambo ambaye alivuma miaka 7 iliyopita, ameweza kuhusishwa pakubwa kwa kutengana kwa wawili hawa. Lakini kuna maswali manne ambayo yameshinda yakiulizwa mitandaoni na ningependa kujaribu kuyajibu kwa kuzingatia kesi hii ilipoanza na inakoelekea. Maanake ni hii kesi ya kutengana. Kumbuka si mara ya kwanza Dr. Alfred Mutua kuweza kutengana na mtu wake wa karibu ama mpenzi wake ama mwanandoa wake. Maswali gani hayo ambayo yanaulizwa mitandaoni? Swali la kwanza, ni nini haswa kiliwatenganisha? Swali la pili, ni nani atakuwa mmiliki rasmi wa hoteli ya kifahari yao inayojulikana kama A&L kule Machakos na mali zingine za dhamani walizotengeneza pamoja? Swali la tatu, maisha ya kibinafsi ya Dr. Alfred Mutua yatakuwaje bila familia na azma yake ya kuwania urais mwaka wa 2022 itakuwaje? Swali la mwisho, msanii Juliani ni nani kwa maisha ya Lilian na alichangia vipi ndoa ya Alfred na Lilian kuweza kusambaratika? Kumbuka Dr. Alfred Mutua, Dr. Alfred Nganga Mutua ni gavana wa Machakos na tayari ashaonyesha nia, ashatangaza kwamba mwaka ujao ataweza kuwania urais na kwamba yuko tayari kuspend 15 billion Kenyan money, 15 to 18 billion kuweza kugharamika kwa uchaguzi huo ili kugombea urais. Jamani, maswali hayo nitayajibu. Nitaanza na swali la kwanza la ni nini haswa kiliwatenganisha. Jina langu ni Justine Bakora, msikilizaji, karibu ndani ya Justine Bakora YouTube channel. Jambo ambalo unafaa kulifanya kabla tuingie ndani tuweze kujua kiini cha kilichowafanya kutengana ni kuweza kusubscribe, na mbali na kuweza kusubscribe, ningependa vile vile uweze kushiriki kwenye movement ambayo naitanga the One Subscriber Movement, ambayo ni ya wewe msikilizaji kuweza kuniletea angalau subscriber mmoja ili channel iweze kugrow. Kwa sasa tunazidi kupaa kwa kasi kwa kutazamia ama kwa kuangazia zile trending stories, kuzichambua na kuweza kupata mwelekeo. Karibu ndani tuweze kudadavua ya wawili hawa, gavana mtanashati Dr. Alfred Nganga Mutua pamoja na mpenzi wake Lilian Ng'ang'a. Karibu ndani.
You never know it if you see it. Don't even try. You never know the way I'm feeling. It's in the heart. It's in the heart.
Swali la kwanza ambalo nitajaribu kulijibu la ni nini haswa kiliwatenganisha. Wakati unajaribu kupata kiini cha kilichowatenganisha wawili hawa, lazima utazame maisha ya awali ya Dr. Alfred. Kumbuka wakati wakitangaza kwamba wametengana, wawili hawa kwa mitandao yao ya kijamii waliweza kutangaza kwamba watabakia kuwa marafiki na kwamba ni uamuzi ambao waliufikia baada ya kuwa na mazungumzo kadha wa kadha. Kwa hivyo kwamba watazidi kusaidiana, watabaki kuwa marafiki, wataweza kufanya nini? Kushirikiana pamoja, watazidi kuzungumza, yani kwamba watakuwa pamoja licha ya kwamba wametengana. For me, I just call that publicity stunt. There is no good formula kwamba mtabaki kuwa mabeshte ama kwa ukaribu wakati mshakosana, wakati mumeamua kuenda into different paths, into different ways.
So for me that was just a publicity stunt. And kutokana kwamba Dr. Alfred Mutua ndoa yake ilikuwa ile ndoa yake, divorce yake ya kwanza ilikuwa very messy and it was full of drama, ndio maana aliamua kuifanya hii angalau kwamba wamekosana na huyu wa sasa, ionekane kwamba it's a bit more tidy kuliko ile ya kwanza. Kwa hivyo for me that was just a publicity stunt, but there is more than meets the eye. Wakati wa kwanza Dr. Alfred Mutua aliweza kumwoa Josephine Thitu Maundu tarehe mosi Julai mwaka wa 2000 katika kanisa ya Nairobi inayofahamika kama Baptist sehemu za Ngong Road. Mwaka wa 2000, now that's about 21 years ago. Now wawili hawa waliweza kujaliwa watoto watatu, mtoto wa kiume mmoja na binti mapacha wawili, lakini ndoa yao iliweza kusambaratika mwongo mmoja na nusu baadaye, 15 years later, Agosti mwaka wa 2015, in what they termed as irreconcilable differences. Na kulingana na Josephine, Dr. Alfred alikuwa na jicho la nje, yani kwamba alikuwa na stori za infidelity pale. Vile vile alitaja mambo ya brutality, things to do to violence. Lakini hayo ni madai ya Josephine, lakini madai hayo Alfred Mutua aliweza kuyapinga vikali kotini na hata akakata rufaa. Lakini ajabu ni kwamba rufaa yake iliweza kugonga mwamba pale jaji wakati huo Justice William Musyoka aliweza kuamrisha kwamba mali ya mamilioni ya pesa yaweze kupatiwa Josephine aweze kuwachunga wale watoto, yani for the upkeep of the three kids. Na baada ya ndoa hiyo kuweza kusambaratika na hiyo talaka kukuwa finalized, basi Josephine Maundu aliweza kuelekea zake Australia, huku Alfred Mutua wakati huo alikuwa ashapatana na Lilian. Kwa hivyo maisha kwake yalikuwa yameanza upya. Na kutokana na haya madai ambayo Josephine aliweza kuyazua, madai haya ya infidelity, basi kwangu hapo ndio ninaweka what we call I put a circle in that infidelity claim. Na kwa maoni yangu huenda hii infidelity labda ndio ilihusika tena kwa wawili hawa. Kumbuka baada ya hawa Lilian, sasa hawa wawili wa sasa Lilian na Alfred kuweza kutangaza kutengana kwao, there's somebody else was thrown into the picture. Namzungumzia msanii Juliani. So wanadai kwamba Juliani huenda alikuwa na uhusiano na Lilian na kwamba ndiposa gavana wakaweza kutengana na Lilian. Lakini these infidelity questions si mara ya kwanza kukuwa raised kwa maisha ya Alfred. Kwa hivyo the earlier claim ya mke wake, there is a huge possibility that this one also might have caused these two to go apart. Now consider divorces ama separations za public figures. Nikianza juzi juzi na yule wa Marekani yule Jeff Bezos na mke wake Mackenzie. This same same infidelity issue came up na ikapelekea Mackenzie ambaye ni mke wake Jeff Bezos kuweza kupata umilisi wa pesa nyingi sana, nazungumzia 35 billion dola za Kimarekani. Kwa hivyo this infidelity issue for me, it might have, I'm not saying it is, but it might have been one of the reasons why these two wameweza kutengana. Now, swali lingine ambalo ni muhimu ni nani atakuwa mmiliki rasmi wa hoteli ya kifahari ya A&L na pamoja na mali zingine nyingi. Unapozungumzia umilisi wa A&L, nazungumzia hoteli ya kifahari ya Alfred pamoja na Lilian, lazima kwanza uangalie mali ya huyu bwana. Alfred Mutua ameweza kutengeneza mali sihaba katika maisha yake. Kwanza kabisa alianzisha kampuni yake peke yake akiwa na umri wa miaka 19. At 19 years he already owned a company. Baadaye akaelekea majuu Australia kuweza kuendeleza masomo yake kwa Western Sydney University pale. Aliporejea akaanzisha Cobra Squad, kipindi cha runinga pale.
Na inasemekana kwamba yeye mwenyewe alitaja kwamba the first series ya Cobra Squad ilimpatia shilingi milioni 25. The following series ya Cobra Squad ilimpatia zaidi ya shilingi milioni 11. Baadaye akawa ameingia pale kuwa msemaji wa serikali chini ya uongozi wake Mwai Kibaki pale, akawa na interest vile vile na mambo ya aviation businesses pale, akamiliki apartments kadha wa kadha kule Makueni, Kitui, Machakos na Nairobi. Baadaye akawa gavana wa Machakos mwaka 2013. Na ndiposa sasa hii hoteli ambayo inazungumziwa, nazungumzia A&L, ikaja into the picture. Kwa hivyo utakubaliana na mimi kwamba Alfred ako na sources nyingi za pesa, na kulingana na taarifa aliyotoa tarehe 17 mwezi Juni kwamba ataweza kugharamika zaidi ya pesa bilioni 18 pesa za Kenya kuwania urais, basi inakuonyesha kwamba Dr. Alfred Mutua ana hela. Lakini vile vile utakubaliana na mimi msikilizaji kwamba pesa nyingi ambazo zililay foundation na hata kutengeneza A&L, I can bet kwamba 80% of that money came out of the pocket of Dr. Alfred Mutua and clean, very clean sources of income. Na sasa upande huu mwingine wa Lilian hatuoni sana sources zake za income. In fact, most of the sources of income za Lilian, they go back bouncing kwa Dr. Alfred Mutua. Zungumzia hii ya Lilian Ng'ang'a Foundation. You've got to go back somehow kwa Dr. Alfred Mutua. Kwa hivyo, yes, ni msomi huyu Lilian na ana biashara zake zingine, lakini mali yake kivyake hauwezi kuyalinganisha na yale ya Dr. Alfred Ng'ang'a Mutua. Kwa hivyo kwa maoni yangu, mumiliki haswa wa hii hoteli ni daktari mwenyewe. Mr. Chap Chap, Maendeleo Chap Chap mwenyewe. Hayo ni maoni yangu, lakini huenda akawa amejifunza kutokana na kupoteza mali ya pesa nyingi zaidi kwa ndoa yake ya kwanza, basi huenda atakuwa amejifunza mawili matatu na angependa kusolve hii issue ya hii hotel pamoja na huyu mpenzi wake wa sasa Lilian in a very amicable manner. Kwa hivyo anaweza mwachia hii hotel. I don't see a problem with that. He may just decide kumwachia hii hoteli ili mtoto wa kike aweze kuiendeleza. And the fact that these two have been silent for 2 months, kumbuka Lilian alitangaza kwamba walitengana miezi miwili iliyopita. The fact that these two wamekuwa wamenyamazia hili swala mpaka wakakuja kutoka public the last 2 days, then it means they have discussed a lot of issues and more so issues to do with investments. Wamezungumzia sana, wameona ni kwa njia ipi wataweza kusuluhisha mambo ya kifedha, kugawanya na mambo kama yale. Kwa hivyo for me the silence yenye wamekuwa nayo ni kujaribu kutatua jinsi ipi watatengana kwa amani. Na inaonekana wazi kwamba Dr. Alfred Mutua ameweza kujifunza mengi kutokana na ile kutibuka kwa ndoa yake ya kwanza. Imedhihirika tu wazi. Na naomba niende swali la nne kabla nirudi swali la tatu. Maanake kumbuka swali la tatu lilikuwa limeulizwa maisha ya kibinafsi ya Dr. Alfred Mutua yatakuwaje na azma yake ya kuwania urais. Kumbuka Dr. Alfred Mutua hii ni term yake ya pili ya kama gavana, na kulingana na katiba basi haimruhusu kuweza kuwania ugavana tena. So the only place he can go is higher. He can only vie for presidency. Now let me go to the much talked about Juliani. Msanii Juliani has been thrown into the mix kwa sababu ya video fulani inayosambaa mitandaoni. Alionekana akiwa karibu sana na Lilian Ng'ang'a kwa birthday party ya former CJ Bwana Willy Mutunga. Birthday ya Willy Mutunga ilifanyika June 16, 2020. Now that's a very long time ago. Na kulingana na picha hii unavyoitazama mitandaoni pale, unamwona Juliani akiwa amekaribiana sana na Lilian.
Na kuna picha tofauti ambayo inamuonyesha Juliani akiwa amemkaribia sana. Ha? In fact amewekelea kichwa chake kwa kisoko cha Lilian pale. Amemkaribia sana Lilian wakiwa labda resort pale. It's not clear where these two were. So hizo ndizo picha mbili zinazowafanya Kenyans on Twitter court wanaojiita the Twitter DCI wakiongozwa na former governor wa Nairobi Bwana Mike Sonko. Hizo ndizo picha wanazozitumia kuweza kuamini na kutathmini kwamba huenda Juliani alihusika kwa kutengana kwa wawili wale, namzungumzia Dr. Alfred pamoja na Lilian. Lakini kulingana mimi, like seriously Kenyans, we can never get as serious as there. Just a photo, video, and by the way that video hawakuwa peke yao. Manake Dr. Willy Mutunga mwenyewe alikuwa pale, na pia kuna sister Juliani alikuwa pale na watu wengine pale ambao hawapii kwa hiyo video. Na aliyepost hiyo video ni Dr. Willy Mutunga mwenyewe jamani. Kwa hivyo kwangu mi it's not evidence enough kwamba Juliani pamoja na Lilian kwamba they might be having something. Picha hii nyingine hii yenye walikuwa resort or somewhere, there is a possibility kwamba they might have pumped into each other. Nakumbuka hiyo time Juliani ni msanii na ameimbaimba nyimbo na ako na mashabiki si haba. What if Lilian ni fan wa Juliani? So let us not read so much into those two photos. Nahisi kwamba na ukiangalia maisha ya Juliani mwenyewe vile vile amekumbwa na matatizo na pandashuka upande wa mapenzi. Walitengana na ule mke wake mwingine, mara huwa anakimbizana girlfriend wake. So these two are having issues in their relationships, although you cannot exclude the fact that they might be dating. I mean, those are two grown-ups. Na ukiwatazama miaka wamelingana, ukimtazama Juliani ana miaka 37 pamoja na Lilian Ng'ang'a ana umri wa miaka 36. Kwa hivyo them dating is also a possibility, but those two photos, those two instances, the video and the photos, cannot be used as tools to explain that they are dating or something. Let the DCI wa Twitter wakiongozwa na Sonko wakuje na evidence tofauti yenye itafanya tuamini, but sio ile video na picha. Wakuje na evidence ingine. Kwa hivyo Juliani is just a victim of what? Circumstance. Ambaye amejipata akirushwa rushwa pale ndani. Kwa hivyo hayo ndio yaliyotokea kati ya wawili hawa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusu wawili hawa, namzungumzia Dr. Alfred Mutua na Lilian Ng'ang'a. Ni wakati namalizia swali la mwisho ambalo ni maisha ya kibinafsi ya Dr. Alfred Mutua yatakuwaje na azma yake ya kuwania urais. Na kumbuka wakati fulani Mheshimiwa Anne Waiguru akijaribu kuwania ugavana, wananchi wengi waliteta kwamba hajaolewa na mambo kama yale, ndipo baadaye akakuja kufanya harusi. Kwa hivyo swali hili kwa bwana Alfred Mutua litajitokeza mwaka ujao akiwania urais iwapo atakuwa single at that time. So but I just think that kuna option mbili. Option ya kwanza ni kumrejea ule mke wake wa kwanza, amuombe msamaha na maisha yarejee, which I find a bit very difficult kwa sababu Josephine mwenyewe anaishi wapi? Anaishi Australia na watoto wao watatu, na alipewa full custody ya wale watoto by the way. Na sasa Dr. Alfred Mutua, not that Australia is far for Mutua, no, but for the fact that Mutua ni governor na kutravel travel itakuwa ni mambo ingine. Unajua sasa huyu ni mtu anafanyia serikali kazi, yeye ndio kiongozi wa Machakos pale. Kwa hivyo mambo ya traveling kuenda mambo ya kibinafsi basi itaanza kuleta issues. Alafu upande mwingine, another option Mutua has is to find a new partner or something like that. Na niliona kina dada wameanza kutuma appointment kwa Mutua wakimweleza kwamba wako single. Jamani wa Kenya. So that is the other option yenye daktari ako nayo. Another option still ni wafuate mawaidha yenye Mike Sonko aliwapea kama mkubwa wa DCI ya Twitter kwamba wa solve issues ambazo wako nazo na Lilian amicably na warejeane pamoja, ama namna gani? Hayo ni maoni ya Mike Sonko, maoni ambayo sioni yakitimia, manake Lilian yeye ndiye alisema kwamba yeye ndiye aliamua kumwacha daktari na kwamba walitengana miezi miwili iliyopita. Iwapo kwa hii miezi miwili hawajaamua kurudiana, basi itakuwa ni kama kukwea mlima Kilimanjaro kwa wawili hawa kurejea pamoja. Lakini huku tukijaribu kutafuta upekuzi zaidi, mtazamaji, ningependa unipatie mawazo yako kuhusu kutengana kwa wawili hawa na lile joto ambalo wamelileta kwa Twitter na kwa Instagram ama kwa mitandao kwa ujumla. Mimi naitwa Justine Bakora, nashukuru sana kuweza kufuatilia hii. Kumbuka kusubscribe na kumbuka kwamba hapa ndiko tunachambua all the trending news that mean to you. Thank you so much and see you next time.
Don't even try. Don't even try. I'm not a player. Don't call me a player. I wanna be fly, I want to be free. Free like the hummingbird. Yeah, it's in the heart, in my memory. The things I want, the things I love. So I will see you later when my work is done. Don't you call me a player, 'cause you never ever know, never ever know, never ever know. Oh, you never know the way I'm feeling. It's in the heart. It's in the heart. You never know it if you see it. You never know it if you see it. Don't even try. Don't even try. You never know the way I'm feeling. You never know the way I'm feeling. It's in the heart. It's in the heart. You never know it if you see it. Don't even try. Don't even try. You never know the way I'm feeling. It's in the heart. It's in the heart. You never know it if you see it. You never know it. Don't even try. You never know the way I'm feeling. It's in the heart. It's in the heart. It's in you never know it if you see it. You never know. Don't even try. Never ever know. Never ever know. You never know the way I'm feeling. You never know. It's in the